Tuifanye hii kazi. Ehe, maanake ni kazi sio ya kitoto hii bwana.
Sasa wakati unaifanya hiyo kazi nafikiri ni tuweke rekodi vizuri sana.
Ndio. Weka rekodi vizuri kile ambacho kimezungumzwa.
Ni kwamba jana Jokate Mwegelo, katibu mkuu wa UWT, alikuwa anataka kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wadau wake kuhusiana na kuelekea siku ya wanawake pamoja na mambo mengine ya umoja wa wanawake Tanzania.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo akawa ameita wadau wake mbalimbali. Ilikuwa ni siku ya sherehe, shamra shamra, lakini kikubwa ilikuwa ni kuelekea tarehe 8 siku ya leo.
Ndio.
Yani siku ya wanawake. Yani ajenda kuu ilikuwa ni kuhusu wanawake.
Ndio.
Sababu nilifuatilia kidogo ile.
Ndio.
Na ilikuwa mshamsha kweli. Dada pale wameimba pale. Ilikuwa mbelu.
Ilikuwa ni mbelu kweli, ndio.
Akaongea mambo mengi sana, lakini kikubwa alikuwa anawaandaa wanawake kuelekea chaguzi kubwa hizi mbili zinazokuja.
Ndio.
Na alisisitizia sana, alikaa sana kuzungumza kuhusu wanawake, wakati umefika sasa wachukue nini? Wachukue nafasi hizi za uongozi kwa kugombea.
Ndio.
Kwa kugombea. Kikubwa alikuwa anawasisitizia wanawake sasa imefika mahala kubakia kwenda kuwa watazamaji tu, ifike mwisho.
Ndio.
Wanawake kuendelea sasa, wao ndio jamani, kina mama mkapige kura, kachukueni nafasi mgombee, alafu sisi wanawake tuwabebe wanawake wenzetu wachukue nafasi.
Ndio. Kama hivyo ilivyotokea katika chama cha ACT kwa mfano.
Ndio ilikuwa message yake jana kwamba wanawake tena, akawasisitizia kabisa atuondoe hizi figisu figisu miongoni mwetu, tubebane kina mama, ni wakati wetu.
Ndio.
Na bahati mbaya sana nisikiliza mimi vizuri, wadau wengi sana kwa sababu ambazo wanazijua wao au mimi sijui,
Au kutaka kumpigisha shoti tu dada yetu, maana wakati mwingine vijicho hivyo.
yawezekana kabisa wakachukua kipande kidogo tu kata kile, kwa sababu unajua uandishi huwa kwenye mitandao ni kama uandishi wa kwenye magazeti haya, lazima wanapotengeneza headline iwe inavutia.
Ndio, Wakakikata.
Sasa watu wakakata. Unajua uandishi wa kwenye mitandao uandishi tata kidogo, kwa watu wana tabia kukata kipande kidogo, huyu kasemaje huyu?
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Watu wengi wakaenda wakachukua kipande kilichoandikwa haya maneno, na nataka nikusomee.
Yasome,
Wanasema hivi, na picha yake nzuri kanyoa nywele bwana Jokate jana. Wanasema wanawake ifike mwisho kuwapigia kura wanaume. Basi bwana, mitandao ikachukua. Lakini sasa yawezekana watu wengi wakaongea hivyo wakachukulia poa.
Ndio.
Lakini inapotokea watu ambao wanaaminika na kuheshimika kwenye jamii wanakwenda moja kwa moja na kuhukumu, unapata mashaka.
Unapata wasiwasi. Sasa
Natoa mfano, subiri kwanza, tutakwenda huko. Natoa mfano.
nani kwa
Kwa mfano, kuna huyu mama namheshimu kweli kweli huyu. Tena ana PhD, anaitwa Ananilea Nkya. Huyu alishawahi kuwa mwenyekiti wa TAMWA.
Ndio.
Huyu ni mkufunzi wa masuala ya uandishi na habari, ni mbobevu kwenye masuala hayo pamoja na mengineo.
Ndio.
Yeye akaenda mbali akaanza kusema kwa kweli miaka hii miwili 24 na 25, kwa vile ni ya uchaguzi, tutasikia kauli nyingi za hovyo na nyingine za hatari kwa taifa. Hebu soma hapa hii kauli, ndipo tutambua kwamba kuna vyama vya siasa vina wanachama wenye mawazo hatarishi kwa nchi yetu. Akaweka picha ya Jokate Mwegelo hapa na akachukua kipande cha kile nukuu akakiweka hapa. Lakini si peke yake, yuko mtu mwingine ambaye mimi namheshimu na rafiki yangu sana sana, mzee Mabala, mwalimu kabisa huyu.
Ndio. Mabala huyu huyu.
Mzee Mabala huyu mbobevu kabisa.
Mabala bwana, Mabala tafadhali bwana, Mabala wewe mzee wetu bwana.
Mabala naye akaenda Richard Mabala akaandika seriously, kama ambavyo daima nimepinga wanaume wanaokataa na kudhalilisha uwezo wa mwanamke wa kuongoza, napinga pia hii kauli, wanawake wapewe nafasi stahiki, wachaguliwe na wanaume na wanawake, lakini sio kwa maana hii. Sasa hapa nikapata mashaka, lakini nikasema leo asubuhi tukifika hapa tusikie alisema nini Jokate.
Hao wote watu unawaheshimu wewe. Tuisikilize kauli alisema nini Jokate.
Sasa naomba mtu nasikia watakuwa wameshamwamsha Ananilea Nkya PhD, na watakuwa wameshamwamsha mzee Mabala na yeye mzee kidogo atakuwa shamka, lakini hebu amka usikie Jokate alisema nini?
Waambia bwana, hebu amka wasikilize wazee wa minyama huko.
Jokate alisema nini?
Bwana Jokate alichokisema hiki hapa.
Ufike mwisho wakati wa wanawake kuwa ndugu watazamaji na ndugu wasindikizaji. Ifike mwisho wanawake kuwa ni sehemu ya kuwapigia kura tu wanaume, ilhali nyinyi mna uwezo wa kugombea na sisi tukawachagua nyinyi mkashika nafasi mbalimbali. Sasa kwa sababu tunaye kinara wetu na kielelezo cha mafanikio ambayo mwanamke anaweza kuyafikia, Daktari Samia Suluhu Hassan, huyo ndo kielelezo chetu na kinara wetu kwenye masuala ya uongozi na mafanikio ya mwanamke kwenye nyanja za uongozi, lakini pia elimu, afya na kijamii. Basi na sisi wanawake hatuna budi kuiga ule mfano mwema Kujitokeza kwa wingi na
Na tena kwa tukianza na uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwani endelee.
Sasa ameeleweka?
Sasa imeeleweka sasa.
Nani sasa?
Jokate ameeleweka? Anaanza hapa, ifike hapa, yeye anaanza
Hilo labda ungerudi.
fike mwisho wakati wa wanawake kuwa ndugu watazamaji na ndugu wasindikizaji.
Ifike mwisho wanawake kuwa na ndugu wasikilizaji.
Ndugu watazamaji na ndugu wasindikizaji.
Haya, mwanamke mwenzie atoe kauli hii.
Maana ICT mfano mzuri, ishafika mwisho ICT tayari.
Doro. Sio watazamaji tena wanawake ICT.
Na wala sio asindikizaji.
Huyu hapa Dorothy.
Wewe bwana wewe tafadhali.
Na ICT rekodi wanayo. Anamgwira, mnamkumbuka marehemu?
Bwana wewe bwana ICT.
Mmoja kati ya watu ambao alifanya vyema kweli kweli kwenye kampeni zake.
Paka kugombea urais ndio. Vyema.
It was very impressive.
Kabisa.
Honestly, very impressive.
Kabisa.
Very impressive.
Kabisa.
Mpaka mzee Magufuli akasema chuma hiki mimi kiachi hiki.
Akasema hiki chuma sikia. Akampa
Pote na pote nitagombana na watu wote. Akagombana na wenzake wote.
wote.
Akamgia kwa mkoa.
Akaambia kuna makada wako walikuwa wanasema tumefanya kazi kubwa.
Maana pia nafasi makada zile.
Kuna makada kwa sababu huyu mzee namna gani bwana? Sisi tumefanya kazi kubwa sasa kaenda kumleta mpinzani huko.
Kaambia huyu namjua shughuli yake.
Akaambia huyu namjua shughuli yake. Mimi ndio nimepita, muulizeni mimi.
Niulizeni mimi.